Nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umeshika pabaya? Najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi usije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi. Yote haya umenifunza mapenzi. Ila yote haya.
Nimetoka kukiazima hapo kwa jirani. Leo ni siku kubwa sana kwako. Nimeona usiende kwa watu mdogo wangu kwa kutambaa, ukachafua mavazi yako kwa vumbi. Ndio maana nimeamua nikakutafutia usafiri upate kwenda kwa urahisi. Nini tena Kamila? Mbona unalia? Hupaswi kulia, leo ni siku yako kubwa sana. Haupaswi kuwa na huzuni.
Wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Siku zote umefanyika nguzo ya kuegemea. Umekuwa kivuli kinachonistiri kwa kila hali isiyofaa. Pasipo uwepo wako, sijui hata ningekuwa kiumbe wa aina gani katika hii sayari. Sijui nitakulipa nini katika hii dunia Dazi.
Usiseme hivyo Kamila. Haya ninayofanya sio msaada kwako wala sio mkopo kwako. Mimi natimiza wajibu wangu. Kumbuka wewe ni mdogo wangu.
Nakupenda sana Dazi.
Nakupenda pia Kamila wangu. Usilie basi.
Mbona wewe mwenyewe unalia?
Hapana. Haya ni machozi ya furaha tu.
Dazi, unanidanganya.
Hapana, sikudanganya mdogo wangu. Haya ni machozi ya furaha tu. Ngoja nikuweke kwenye usafiri wako. Nadhani mfalme wako yuko karibia kufika.
Inaonekana una shauku sana leo kumwona mkuu, maana si kwa kushughulika huko.
Yaani kwa furaha nilionayo naona kama wanachelewa hivi, sijui niwapigie simu.
Mama, ndio kwanza saa 6 sasa hivi.
Alisema lunch time. Lunch time ni kuanzia saa 6.
Kwa sisi wa Bongo, lunch time ni saa 7 mpaka saa 8 na madakika yake. Ila kwa huko Uswazi sana hadi saa 10 inafika.
Saa 10 lunch time itakuwa lunch time ama sapa.
Siku utakapoenda Uswazi ndio utakapojua kama ni lunch time ama sapa.
Watakuwa wamekuja. Endelea kupanga panga vitu, ngoja nikawafungulie.
Oh, mama. Wageni wako tushafika. Karibu kipenzi changu.
Yaani kakaangu bwana. Kwa hiyo umeamua kumbeba wifi yangu, hutaki atembee mwenyewe kwa mguu, unaleta mapenzi ya kihindi sasa.
Si bora yangekuwa hayo mapenzi. Ni kilema huyo.
What?
Ndio.
Kilema. Karibuni.
Asante sana mdogo wangu. Karibu sana mpenzi wangu. Vipi, mbona mketi?
Njoo tuzungumze.
Dakika moja.
Ni nini kile, mbona sielewi?
Huelewi? Si nilikwambia leo nakuja kumtambulisha mchumba wangu?
Na hicho ndicho kinachonichanganya. Usiniambie kile kituko ndio mchumba wako mwenyewe.
Mama, kwa nini unamuita kituko?
Sasa kile ni kitu gani ulichotuletea? Hujaona wanawake wengine kule barabarani mpaka ukamwokote kiwete utuletee humu ndani? Unataka kuoa ombaomba asiye na mbele wala nyuma?
Ni maneno gani unayozungumza hayo mama? Yule sio ombaomba.
Sitaki kujua kama ombaomba ama la. Ninachotaka ukautoe uchafu wako humu ndani.
Mama, yule ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Yule ni binadamu kama ulivyo wewe mama. Unawezaje kumuita uchafu? Huoni kama unamkufuru muumba wako? Ulemavu wake haujamuondolea utu wake. Yule ni binadamu kama ulivyo wewe.
Unasemaje wewe? Unanifananisha mimi na hiyo laana yako? Huyo ni mwanamke ama laana? Unataka aje akuzalie watoto vilema humu ndani? Unataka alete laana ya kwao katika familia yetu, si ndio?
Mama, unakosea. Unakosea mama yangu. Hupaswi kusema hivyo.
Nimekwisha kusema na nitaendelea kusema, sitaki laana katika familia yangu.
Lakini haunitendei haki mama. Mimi ninampenda. Yeye ndo chaguo la moyo wangu.
Hebu nitolee upumbavu wako hapa. Eti chaguo la moyo wangu. Chaguo la moyo wangu au chafuo la moyo wangu? Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi mama yako nimetangulia kuliona jua. Yule mwanamke hakufai, hakufai hata kidogo. Watu wa aina ile huwa wanalaana kwenye ukoo wao, inawafuatilia. Halafu na wewe unataka kujiingiza kwake. Huoni kwamba utajiingiza kwenye kitanzi ambacho huwezi kukivua wala kukifungua? Mimi siko tayari hilo litokee.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Tafadhali mama yangu, naomba usifanye maamuzi yatakayourarua moyo wangu. Kamila si tu mwanamke, bali yeye ni makani kwangu. Yaani yeye ndo mahali pangu pa utulivu. Yeye kwangu ni zaidi ya kipukusi kinachoondoa kila aina ya kimelea kinachotaka kusawajisha mtima wangu. Siku zote amefanyika ukomo wa huzuni yangu.
Lamio! Lamio!
Yuko wapi
Nani?
mpenzi wangu Kamila?
Usilie mpenzi.
Nipandishe kwenye kiti changu niondoke. Niache, sihitaji msaada wako.
Kamia.
Nimesema niache. Achia kitololi changu.
Ramio! Yaani umeacha kuongea na mimi kwa sababu ya hicho kikaragosi chako?
Mama, tafadhali naomba usiendelee kumtukana mpenzi wangu.
Ramio! Ole wako, unyanyue mguu wako kuifata ile laana,
Lakini kwa nini unanifanyia hivi mama?
kwa sababu sitaki uingie kwenye matatizo.
Yeye ni faraja yangu na si chanzo cha matatizo.
Sitaki kurudia tena. Chagua moja, ni mimi ama yeye.
Unaishangaa nini? Hebu nifungulie niondoke.
Tulia kwanza cheupe. Halafu ukiona kuja njoo kwa utulivu. Sasa unakuja ina maana unaniamulisha sana, na maana wewe ndio unanilipa mchongo kwenye nyumba hapa. Yaani inamaanisha pesa. Wewe ndio mimi unanilipa. Halafu unajifanya digala mtoto mweupe tu. Sikiliza mchumba nikwambie. Sawa? Wewe mimi unijui na wala mimi sikujui wewe.
Utanifungulia utaendelea kuongea?
Yaani mimi getini hapa sikukaa kwa kufosi vyeti. Sawa? Yaani mimi usoja kitambo tu. Komando hivi. Yaani maswala alikapacha. Sawa mchumba? Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Mimi kumkata mtu shingo kitu cha kawaida tu. Mimi dakika 0 nikigeuza chali.
Nifungulie bwana.
Acha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyelichagua tumbo lako liwe lango la mimi kupita ili nije duniani. Mwenyezi Mungu huyo huyo ndiye aliyemuumba yule kiwete. Tena alimuumba kwa kutumia ubavu uliotoka kwenye mbavu zangu. Na sio tu kumuumba, bali alimsogeza karibu yangu. Na kama alivyokuchagua wewe uwe mama yangu, na ndivyo alivyomchagua yule kiwete Awe mke wangu. Nakubaliana na wewe. Inapaswa nichague moja kati ya tumbo lililofanyika kuwa lango la mimi kuja duniani au ubavu wangu uliotumika kumuumba yule kiwete. Nachagua mama. Nachagua kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Imeandikwa mwanaume atamwacha baba na mama yake na ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Usiendelee kulia mdogo wangu, hilo halikuwa fungu lako.
Sitaki tena.
Siku zote mdogo wangu, mlango mmoja ukifungwa, Mungu humfungulia mja wake mlango mwingine. Naamini yupo aliyeumba kwa ajili yako.
Hapana dada, mimi sistahili, sina hadhi ya kuwa mke wa mtu mimi.
Karibu.
Umesahau nini Ramio?
Naomba tuongee.
Maneno uliyoyasikia yanatosha kuulalua moyo wangu.
Samahani kwa yote uliyoyasikia.
Msamaha wako hauwezi kubadilisha chochote. Naomba
Lakini Kamila,
Amesema uondoke.
shemeji,
We, ishia hapo hapo. Mimi sio shemeji yako. Naomba uniondolee kiwingu.
lakini mnanihukumu bure.
Naona lugha zinagongana kama kwenye mnara wa Babeli. Acha vitendo vifanye kazi yake.
Sitaki tena.
Utaenda kuzunguka na simu mpaka saa ngapi?
Hapokei simu.
Hawezi kupokea. Maana sio kwa alivyoondoka. Inaonyesha kabisa yule mwanamke amemshika sana.
Haiwezekani na sitokubali hilo litokee.
Litokee? Mbona ishatokea mama? Hapa kilichobaki ni kuangalia ni jinsi gani tutakibomoa hicho kilichojengwa baina yao, na sio kuzunguka tu na simu.
Na hicho ndicho ninachomaanisha. Inabidi tulibomoe hilo penzi lao. Sitokubali mbegu chafu ipandwe katika familia yangu.
Na ili mbegu chafu isipande katika familia yako, you must have a plan, na sio kuzunguka tu na simu.
Plan? Una plan?
Yes, I have two plans. Na plan yangu ya kwanza ni kumtumia Maureen.
Mori?
Yes, Maureen Richard.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu, au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele. Kwani tatizo nini la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona tupo wote.
Wakituona wote, tatizo nini?
Kwani tatizo nini mabebe la kufanya wanawake?
Watu
Watu walishazoea wakituona tupo wote.
wakituona
Mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Nafunguka sasa na kueleza ya moyoni, nahitaji sana kuwa na wewe,
Oh. Ah! Cassandra! Huwezi kuamini. You know what? I was thinking about you. Hapa nilikuwa nataka nimalize kazi fulani alafu nikucheck. Kweli, si kwa nini nikudanganye? Okay, niambie kipenzi changu. What? Unamaanisha? I get you my baby girl. Okay. Asante sana kipenzi changu. Hapa ngoja nijiandae, nipange pange vitu vyangu vizuri. Kesho mapema asubuhi sana nitakuwa Dar es Salaam. Okay, bye.
kuwa na wewe maishani.
I'm going to Dar es Salaam.
Zile nyota na mwezi ni shuhuda angani.
Wewe tena.
Zi, tafadhali naomba walau dakika moja tu niongee na Kamila.
Dazi, ni nani alikuwa anagonga na hujamfungulia?
Wewe Chizirama.
Anasemaje?
Aseme nini tena? Zaidi ya ule ujinga wake wa siku zote. Hebu ngoja nikaoge mimi nije tule. Asitaki kutuvuruga saa hizi.
Kamila. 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 Najua kilichofanyika na familia yangu sio sahihi. Naelewa jinsi gani moyo wako ulivyoumia. Lakini sio kosa langu. Naomba usinihukumu. Nakupenda sana Kamila.
Naendelea kutabisha moyo wako mdogo wangu. Achana naye bwana, usiendelee kulia.
Mwanangu yuko wapi?
Sijakuelewa.
Oh. Kumbe sio ulemavu tu wa miguu, hata akili yako haina uwezo wa kuchanganua mambo. Mwanangu tangu jana hajarudi nyumbani, na wewe ndiye uliyeondoka naye. Sasa nataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Mimi sijui alipo mama.
Mama? Mimi ni mama yako? Tumbo langu halijawahi kuzaa laana kama wewe.
Nisamehe kwa kukuita mama, lakini unapaswa kujua kabla hujafa hujaumbika. Mungu ndiye anayepanga kila kitu chini ya jua. Hata wewe unaweza kuwa katika hii hali nilionayo mimi.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaniombea dua mbaya? Na kuuliza wewe, unataka niwe kilema kama wewe?
Nisamehe kama nimekukosea, lakini mimi nilikuwa tu nakukumbusha. Mimi sijapenda kuwa hivi, ni mipango tu ya Mungu.
Nisikilize, kama bado unapenda pumzi yako, achana na mwanangu, la sivyo hutaitwa kiwete, bali utaitwa marehemu. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Kamila, kimetokea nini? Na yule mwanamke ni nani?
Mama yake na Lamia.
Mama Ramio amefuata nini nyumbani kwetu? Amekuzuru?
Mwanangu tangu jana hajarudi nyumbani, na wewe ndiye uliyeondoka naye. Sasa nataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Mimi sijui alipo mama.
Mama? Mimi ni mama yako? Tumbo langu halijawahi kuzaa laana kama wewe.
Nisamehe kwa kukuita mama, lakini unapaswa kujua kabla hujafa hujaumbika. Mungu ndiye anayepanga kila kitu chini ya jua. Hata wewe unaweza kuwa katika hii hali nilionayo mimi.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaniombea dua mbaya? Nakuuliza wewe, unataka niwe kilema kama wewe?
Nisamehe kama nimekukosea, lakini mimi nilikuwa tu nakukumbusha. Mimi sijapenda kuwa hivi, ni mipango tu ya Mungu.
Nisikilize, kama bado unapenda pumzi yako, achana na mwanangu, la sivyo hutaitwa kiwete, bali utaitwa marehemu. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Uliongea naye? Nashukuru sana. Nitakutumia hela ya soda baadaye. Nikusaidie nini?
Huna cha kunisaidia, na hata kama ningehitaji msaada, nisingehitaji kwa mwanamke baradhuli kama wewe.
Mimi ni mwanamke badhazuri.
Zaidi ya baradhuli. Sasa nisikilize, iwe mwanzo na mwisho leo kumsumbua mdogo wangu Kamila. Mdogo wangu hana dhiki ya ndoa. Huyo mwanao Ramio ndo asije nyumbani kwetu. Na ukitaka kujua urefu wa makucha yangu, endelea kumsumbua mdogo wangu Kamila.
Wewe ni kenge katika mto wa mamba. Amri yako ni kama hoja ya kichaa, haiwezi kuwa na mashiko yeyote.
Unasemaje?
Sina muda wa kurudia, nitolee laana yako hapa.
Sijaja hapa kwa ajili yako Lamio.
Please Camila, we need to talk. Just give me a minute. Dakika moja tu.
Hata nikikupa jumla ya dakika zilizopo ndani ya mwaka mzima, hautaweza kulinusuru jahazi lililozama.
Jahazi bado halijazama. Ni mawimbi tu yanakiumbisha chombo. Baby, you know how much I love you. Nipo tayari kwa lolote, lakini si kulikosa penzi lako. Usinihukumu kwa makosa ya mama yangu. Hata mimi nimeumizwa na kile alichokufanyia. Listen, tunapaswa kusimama wote. Tunapaswa kulipigania penzi letu wote. Sisi tunapendana Kamila.
Ni kweli mimi na wewe tunapendana, lakini sitaki mimi ndio kuwa sababu ya mtafaruku kwenye familia yako. Yule ni mama yako Lamio, unapaswa kumtii. Niache tu Lamio, nenda katafute mwanamke wa taipu yako. Mimi sio hadhi yako.
Wewe ndo mwanamke nilopewa na Mungu. Hakuna litakalobadilisha hilo. Nakupenda. Nakupenda Kamila. Tafadhali, naomba usinihukumu.
Unanipiga kofi ndani ya nyumba yangu?
Sijakupiga, nimekuonyesha trailer. Sasa endelea kumsumbua mdogo wangu Kamila, utaitazama filamu kamili. Kamila!
Zi, naomba usinihukumu kwa makosa ya familia yangu.
Dereva, endesha tuondoke.
Hapana Zi, mimi na Kamila tunapendana. Nampenda sana Kamila.
Endesha tuondoke.
Dada, nampenda sana Lamio. Nashindwa kuzizuia hisia zangu.
Najua kama unampenda Ramio, lakini kwa hali ilivyo kwa sasa huna budi kukaa naye mbali. Usalama wako ni muhimu zaidi, mdogo wangu.
Sidhani kama nitaweza kukaa naye mbali, kwa sababu yeye ndio chanzo cha furaha yangu. Natamani kulipigania penzi letu dada.
Hapana, siwezi Kamila, siwezi kukuruhusu ujiingize kwenye matatizo. Kwa hilo utanisamehe sana mdogo wangu.
Yule mwanamke hanijui vizuri, lazima nitamuonesha. Mimi wa kupigwa kofi na hiyo laana sitokubali, lazima niwaweke mifano. Subiri kidogo Cassandra, nitakupigia.
Mama, nani unataka kumsweka Lupango?
Ni huyo kilema wako pamoja na dada yake.
Mama, tafadhali usifanye hivyo. Sio vizuri.
Kwa hiyo mimi mama yako kupigwa makofi na hiyo laana yako tena ndani ya nyumba yangu, unaona ni sawa? Wameuwasha moto, wacha waunguze.
Naomba tuongee tafadhali.
Tutazungumza nikimaliza kazi yangu.
Hapana mama, naomba wasamehe.
Oh, kwa hiyo unawathamini wale laana yako kuliko mimi mama yako.
Sina maana hiyo.
Una maana gani?
Tunapaswa kusamehe 7 mara 70.
Mimi siishi kwenye misingi ya 7 mara 70. Ninaishi kwenye msingi wa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Achia mkono wangu.
I beg you.
Achia mkono wangu.
Baby, mimi naona muda saizi umeshaenda tu, nirudishe nyumbani.
Nimechoshwa na hii hali.
Umechoshwa na hii hali? Unamaanisha nini?
Nimechoka kuwa nakutana na wewe kwa dakika chache tu. Nahisi huu ni muda mwafaka sasa wa kuyahalalisha haya mahusiano.
Kuhalalisha?
Ndiyo. Muda umefika sasa wa sisi kuoana.
Kuoana? Mimi na wewe?
Yeah. Na kama upo tayari, naomba unipe ruhusa ya mimi kwenda kukutambulisha katika familia yetu. Na kisha nilete posa nyumbani kwenu. Kisha mambo mengine yaendelee.
Bwana, acha masiala basi.
Namaanisha Kamila, nahitaji wiki ijayo nikakutambulishe nyumbani kwa mama yangu. Na kisha nilete posa kwenu. Na kisha uwe mke wangu halali.
Siamini kama unanipenda kwa kiasi hiko Lamio. Yaani upo tayari kuingia katika ndoa pamoja na ulemavu wangu? Siamini.
Maneno gani unayozungumza hayo Kamila? Kwa nini unahusisha mahusiano yetu na ulemavu wako? Mimi nakupenda kama ulivyo, na nitakupenda kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Wewe ndo mwanamke nilopewa na Mungu, mwanamke wa maisha yangu yote. Ukiwa nami unapaswa kujiamini na sio kujishusha thamani kwa ajili ya maumbile yako.
Nakupenda sana Lamio.
Surprise! Mume wangu, nimekumiss sana. Baby girl. Yes.
Acha mimi nipeleke begi ndani.
Okay. Umezidi sana kuwa mtanashati mpenzi wangu. Yaani mpaka tayari nimeshaanza kukuonea wivu. Maana najua fika kuna visima vitakuwa tayari vimeshaanza kujichomekesha.
Jiache utani wako tu.
No, sio utani. Ni hisia zinazotoka kwenye moyo wangu. I mean hapa.
Basi sawa. Karibu naondoa shaka. Hakuna mtu wa kukuibia. Mimi ni wa kwako peke yako.
Karibuni.
Asante. Naitwa Afande Amarwa. Nimeambatana pamoja na Afande Jutis kutoka katika kituo cha kati cha polisi. Hivyo inatakiwa uambatane na sisi kuelekea huko.
Kituoni? Nimefanya nini?
Unashtakiwa kwa kosa la kumshambulia Bi Tanita.
Lakini Bi Tanita ndiye mwenyewe ndo alianza kuja kumvamia mdogo wangu.
Dada tena kujieleza kituo cha polisi.
Twende. Nimwage mdogo wangu.
Tuondoke.
Natoka mara moja. Kuna shughuli naenda kuifanya kwa haraka. Then nikirudi tutazungumza zaidi.
Huendi kokote. Yaani mgeni wako nimeshafika na unataka kutoka. Seriously?
Kuna mtu yupo kwenye hatari. Anahitaji msaada.
Hatari? Mbona hata mimi niko kwenye hatari? Nahitaji msaada wako, my husband.
Maureen. Stani. Namaanisha.
Kwa Ukiniangalia mimi naonekana natania, hata mimi namaanisha.
Acha niende. Ni muhimu sana.
Okay, fine. Kama hutaki kubaki na mimi hapa, tutakwenda sote huko unapotaka kwenda.
No. Unapaswa upumzike.
Pumziko langu ni wewe hapo mpenzi wangu. Na wewe unataka kuondoka. So mimi nabaki na nani hapa? Ha? Tunakwenda wote. Bora hata kidogo tumekuja kupata juice, maana sio kwa joto la Dar es Salaam.
Sasa mbona joto la kawaida tu? Sema wewe umezoea hali ya hewa ya Arusha, ndio maana nakutesa.
Yeah, ni kweli inanitesa. Maana kule kidogo baridi, huku joto limezidi sana. Alafu ulisema kuna mtu yuko hatarini, unataka kwenda kumsaidia. Sasa mbona tumekuja hapa?
Ah, hapa kuna mtu inatakiwa tumiti naye kabla hatujaenda kwenye eneo la tukio.
Okay, sawa, hamna shida.
Dakika moja. Ngoja niingie washroom.
Amini ninachosema Kidawa. Wewe ni mrembo mno. Yaani una vijicho fulani hivi vya Kichina. Vijicho vimelegea kama mlevi wa Wanzuki. Yaani mtoto, vijicho vyako vina uchawi fulani hivi. Ukinitazama yaani hisia zinahama. Najikuta niko peponi paradise mtoto. Jamani Kidawa wewe.
Toka hapa. Muongo tu unanidanganya danganya tu hapo, shida yako ni kukubalia alafu unichezee uniache.
Yaani mimi sio kwamba nikuchezee, tuchezeane.
He, kwa hiyo una nia ya kunioa?
Yaani nisikilize mrembo. Sawa cheupe wangu. Yaani kila kitu kinaenda kwa hatua. Sawa? Yaani mimi kinyonde kwanza nianze kukuchezea na wewe unichezee kwanza. Sawa? Halafu michezo yako kama itakuwa konki, watoto wa mjini wanasema shepele shepele. Sawa? Mimi ndo nafanya mpango wa kukuoa sasa.
Kama mchezo wangu sio kwa nkijiji.
Yaani Kidawa unanichanganya. Alafu wewe Kidawa, mtoto kama wewe michezo yako kwa nini isiwe konki? Kidawa juzi umempika samaki kaiva kichwa nkioko hivi. Sasa kwenye michezo Kidawa si ndo mwenyewe hapo? Hmm? Mimi nataka nikufanye Delila. Sema mimi nywele sina ukate ndevu hizi, sawa? Hemu gusa uchebe kwanza kidogo. Natekenya huko. Lakini Kidawa, kama michezo yako sio kama konki, hapo jibu unalo hapo. Kwa sababu ukweli Kidawa na wewe, yaani hakuna mwanaume ambaye anaweza kumiliki gogo kitandani.
Aku kama hivyo basi mimi sitaki tena.
Basi nakutania. Cheupe na wewe utaniwi. Eh? Mimi nakutania kidogo tu. Mimi nakuoa sawa. Yaani swala la kukuoa liko pale pale. Sawa. Mimi wewe nakuchukua na nakuoa kabisa. Nakupeleka kwetu Mtwara. Maana mimi Mtwara kule ndio sherikani wao. Eh? Nyare nyare
Kamila. Kamila.
Vipi More?
Yaani katika kitu ambacho sitakuja kusahau kwenye maisha yangu ni hiki alichonifanyia Ramio safari hii.
Amefanya nini?
Ramio kunitelekeza mimi grocery.
Kutelekeza kivipi yani?
Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Sawa. Acha nikachukua usafiri nije nikuwaishe hospitali.
Hapana, mimi niko sawa, ila naomba umsaidie dadangu kumtoa kituo cha polisi.
Sawa. Dada yako nitamtoa, lakini acha nikuwaishe hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ni maumivu tu ya kawaida Ramio. Nitakuwa sawa, naomba umsaidie dadangu kwanza.
Uko sawa kweli?
Niko sawa, ni maumivu tu.
Sawa. Acha niende polisi. Wewe baki hapa. Nitarudi. Nakupenda.
Nini?
Unanidekeza sana Ramio. Nawaza siku ukiondoka mbali nami, hizi kumbukumbu zitanitesa sana.
Sasa nisipokudekeza wewe, nimdekeze nani mwingine? Halafu niende mbali wapi? Na nitakuwa naenda kufanya nini huko?
Kokote tu, labda umesafiri kikazi au labda umeoa ukalazimika kwenda kuishi mbali na mimi.
Kuoa?
Mbona unanicheka?
Nimuoe nani?
Si mwanamke unayempenda, yaani namaanisha wifi yangu.
Mwanamke ninayempenda hawezi kuwa wifi yako,
Hawezi kuwa wifi yangu? Kwa nini?
kwa sababu wewe ndo mwanamke ninayempenda. Nakupenda Kamila. Najua siku zote ulikuwa ukinichukulia kama rafiki yako wa kawaida, lakini kiukweli mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Nahitaji unipe nafasi kwenye vyumba vya moyo wako.
Hapana.
Why?
Tafuta mwanamke aliyokamilika Ramio. Mimi nitakuwa mzigo kwako. Sihitaji utaabike kwa ajili yangu.
Unanipenda? Nakuuliza Kamila, unanipenda?
Ndio, nakupenda Ramio.
Hakuna cha lakini Kamila.
Lakini
Kama unanipenda inatosha. Wewe huwezi kuwa mzigo kwangu. Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Daima nitafanya kila ninaloliweza kuhakikisha unakuwa salama, unakuwa na amani ya moyo, lakini pia nitaitunza thamani yako.
Natamani nikusaidie, lakini mamako amesambaza bahasha za kutosha mpaka kwa wakuu wangu wa kazi, ili mradi tu Zia asipate dhamana.
Lakini hilo ni kinyume cha sheria na maadili ya kazi yenu.
Ramio, ni nani kakwambia nchi ya giza inaendeshwa kwa sheria na maadili? Nchi ya giza inaendeshwa kwa nguvu ya sarafu.
So, what can I do?
Mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama.
Hiyo ndo sababu ya mimi kufanya uje Dar. Najua kama wewe na kakaangu mnapendana sana, ila kilichokuwa kinawafilisha huo ilikuwa mbali na kakaangu. Kwa sababu umeshafika, bado hatujachelewa.
So unanishauri nifanyaje?
Sasa ni swali gani? Tumia mwanamke wako kumshawishi kakaangu awe na wewe. Cheza na hisia zake. I know you know what I mean. Right?
Right.
Ramiu, huyo kiwete wako Ndiye aliyekufundisha kutokusalimia wakubwa? Hivi mbona umebadilika sana wewe? Huyo mwanamke amekujaza ushetani mwanangu. Wewe sio Ramiu wangu ninayekujua.
Kati yangu mimi na wewe, ni nani mwenye ushetani? Sikuwahi kuwaza kuwa nimezaliwa na mwanamke shetani kama wewe.
You call me what?
Shetani. Wewe ni shetani mama. Hivi wale watoto wa watu wamekukosea nini hasa mpaka ukafanyia unyama unaofanya? Wewe ni shetani. Tena zaidi ya shetani. Usisubutu tena kunyanyua huu mkono wako uliojaa maovu na kuugusa mwili wangu, na kuchukia kwa matendo yako ya kishetani.
Haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.